Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii nakusogezea taarifa kuhusiana na swala zima ambalo limeweza kutokea kwa mchezaji Luis Miquesoon ambaye aliwahi kuwika zaidi alipokuwa katika akitumikia klabu ya Simba, na mara baada ya kuwika klabu ya Al Ahly ya nchini Uarabuni iliweza kumchukua na kwenda kuitumikia klabu hiyo. Lakini kilichotokea ni kwamba Luis Miquesoon hakuweza kupata nafasi au namba ya kudumu katika timu hiyo na kupelekea mchezaji huyo kuamua kukata rufaa ya kuhitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo, na hatimaye akaweza kurudi katika kikosi cha klabu ya Simba ambacho alikuwa akikitumikia. Na miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka wakati wa msimu wa dirisha kubwa la usajili ni pamoja na Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji Luis Miquesoon. Na miongoni mwa wachezaji ambao walianza kurudi pia ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye hali ya kiafya iliweza kumkataa huko nchini alikokwenda kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia kwa mchezaji Luis Miquesoon ilikuwa tofauti, ni kutokana na kwamba hakuwa anapata nafasi ya kuweza kuanza, lakini pia kupata nafasi ya kudumu ya kuweza kucheza katika kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Sasa kubwa zaidi ni kutokana na kile ambacho kimeweza kuonekana mara baada ya kurejea katika kikosi cha klabu ya Simba, ambapo mchezaji huyo ameonekana kuwa tofauti kama vile ambavyo wengi walitarajia, na kudai kwamba kuongezeka kwa mwili wake kumeweza kufanya kuweza kuwa na uzembe fulani ambao umekuwa ukiipelekea klabu ya Simba kukosa nafasi zile ambazo ilikuwa inazihitaji kutoka kwa mchezaji huyo. Na sasa kocha wa Simba Sport Club Robertinho ameweza kufunguka mazito kuhusiana na kuweza kumtenga Luis Miquesoon na kumweka pembeni ya kambi, ambapo amesema kwamba kwa kufanya hivyo ameamua kufanya hivyo ili aweze kupata mazoezi ya peke yake, ili aweze kupungua mwili lakini pia na uzito kwa ajili ya kuweza kuimarisha uimara wake lakini pia fitness wake, ili aweze kuja kuwa bora zaidi ya vile ambavyo Watanzania lakini pia mashabiki wa Simba walikuwa wakitamani. Lakini pia ikuishia hapo, imedaiwa kwamba mchezaji huyu ameweza kupewa nyumba pamoja na gari kama motisha ya kuweza kumfanya aweze kuendelea kufanya vizuri katika klabu yake ya klabu ya Simba Sport Club katika msimu huu ambao amesajiliwa na klabu hiyo. Japokuwa baadhi ya mashabiki wameanza kudai na kulalamika kwamba mchezaji huyo hayuko katika performance ile ambayo walikuwa wakitamani kuiona kama vile ambavyo misimu miwili iliyopita alikuwa akitumikia ndani ya klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya kocha Robertinho mara baada ya kumchukua mchezaji huyo na kumweka pembeni kwa ajili ya kupata mazoezi binafsi ili tu kuweza kumrudisha katika hali yake ya zamani kama vile ambavyo wengi walikuwa wakimfahamu mchezaji Luis Miquesoon? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.